Tunapotaka kumpa majukumu mtu, tumuangalie huko nyuma anatoka, ana historia gani, ana akhlaki gani huko nyuma, kama aliwahi kuiba huko nyuma, kama ana skendo ya kuua huko nyuma, kama ana skendo ya wizi. Ukija ukamkabidhi kibubu sasa hivi akawa yeye ndiyo mtu wa mwisho, sio ataiba tena, atanyanyua kibubu chenyewe aondoke nacho. Kwa hivyo watu wajifunze kupitia maneno haya walioyazungumza hawa Waarabu Makuraishi kwamba tutakuamini kwa sababu gani? Kigezo chetu ma jarabna kadhiba mundhu nashatika ila alana. Mtu anaangaliwa historia yake nyuma, ni mtu wa aina gani, ndiyo tutamkabidhi jukumu leo. Sawa? Watu huwa wanapiga kelele, watu huwa wanakuja kujuta baada ya kuibiwa. Munajuta nini wakati mtu historia yake inafahamisha huko nyuma kashawahi kupelekwa mahakamani, kashinda kesi kwa ujanja ujanja, lakini kumbe alikuwa na skendo la wizi. Leo unakuja kumpa wizara afanye nini? Ma jarabna kadhiba mundhu nashatika ila alana. Basi akawambia, anqidhu anfusakum minan nar, ujumbe wangu leo na kuambieni muziokoe nafsi zenu na moto. Inni nadhirun lakum, mimi nimekuja kuwahofisha, ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu kwenu. Watu wote waliokuwapo pale wakanyamaza kwa maneno haya mazito yaliyotoka katika kinywa kitwaharifu, kinywa cha Bwana Mtume. Hakijui kusema uongo kinywa hicho. Lakini siku zote Waswahili husema mbomo wa nchi ni mwananchi mwenyewe ndio anaohama na kibubu akenda akaweka Ulaya. Umefahamu eh? Ananyanyua sanduku lenyewe la pesa anakwenda kuweka Ulaya. Si bora uibe uweke hapa hapa, ukitumia tutaenea sote. Umefahamu? Akainua Abu Lahabi akamwambia, taballaka ya Muhammad alihadha jamaatana, umeangamia. Neno hili ndio umetukusanya sisi, tuna waungu 300, hali ya maisha ndio kwanza unaiona inakwenda juu, unakuja kututangazia Mungu mmoja. Atatuenea vipi Mungu mmoja? Umefahamu eh? Sasa haya ndiyo aliyoyachelea Bwana Mtume, akawa na hofu ya kuifikisha dawa. Ndiyo ujumbe mwingine ukaja, ya ayuha rasulu, ewe mtukufu wa darja, balligh ma unzila ilaika, fanya kazi ya dawa, fikisha ujumbe ulioteremshiwa juu lako, min rabbika, kutoka kwa Mola wako. Mfasiri anasema hadha nidau tashrifin wa ta'dhimin, wito huu au mlingano huu ni mlingano ambao unaonyesha sharafu ya Bwana Mtume, unaonyesha taadhima ya Bwana Mtume. Asiitwe Bwana Mtume kwa jina lake kama anavyoitwa mtu mwingine yoyote. Anapokuwapo Mtume isinyanyuke sauti ya mtu mwingine zaidi ya sauti ya Bwana Mtume. Yanapozungumza Bwana Mtume, maneno ya Bwana Mtume yapewe heshima kuliko maneno ya mtu mwingine yoyote duniani. Ndiyo anasema hadha nidau tashrifin wa ta'dhimin. Ulingano huu ni ulingano unaotoa taarifa kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatufahamisha sharaf ya Nabii Muhammad, anatufahamisha taadhim ya Nabii Muhammad. Nadahu Ta'ala, ndio unaona Allah amemlingania mtume wake biashrafil awsafi, kwa sifa zake zilizo bora kabisa.